Ishu ya Harmonize kuperform kwenye jukwaa la CCM pale Ruangwa, ngoma ya Namleta ambayo wote tunafahamu ameimba Diamond Platnumz, imeendelea kuchukua taswira tofauti kwenye jamii. Kama kawaida, Dr. Upupu niko hapa na nikasema inapaswa nizungumze, nitoe uchambuzi wangu wa awali kabla ya kuja kufafanua zaidi na zaidi hapo baadaye, ambako nitafanya uchambuzi wangu wa kina zaidi. Kwa hiyo endelea kuwa karibu hapa hapa, kutakuwa na story nyingine nyingi zaidi na endelevu kwenye hiki ambacho nakizungumza. Harmonize ameonekana Ruangwa na ana perform ngoma ya Namleta ambayo obvious Diamond Platnumz tunafahamu ndo wimbo ambao amekuwa akiutumia mara zote kwenye hizi kampeni na nini. Mimi wakati ambako Diamond ana perform ile siku kwenye uzinduzi wa kampeni hizi pale Kawe, niliwahi kuandika kauli moja ambayo ilipelekea watu wengi sana kunitukana, kunisema juu ya ubora wa wimbo ule wa Diamond Namleta kwenye kampeni hizi ambazo zimekuwa zikifanyika kwa mwaka huu. Honestly speaking, nikasema kuwa Namleta ya kwake Diamond ndo wimbo bora wa kampeni kufanyika kwa mwaka 2025. Wimbo huu ukiusikiliza, kusema ukweli, unakupa testi tofauti. Na mimi sio mara moja wala mara mbili nimeshasikia washikaji kutoka mtaani wanasema kabisa, laiti kama wimbo huu ungekuwa pengine sio wa chama, basi zingekuwa wimbo ungekaa kwenye playlist za watu wengi sana huko mtaani na kila maeneo, kwa sababu ya ukali, uandishi wa mashairi, midondoko, flow na kila kitu. Lakini vile vile nikasema wimbo Namleta na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kufanya mziki wake hasa kwenye eneo la kichama, unagundua kuwa tumepata Captain Komba wa Gen Z. Mimi natumiaga neno hili mara nyingi kwa sababu marehemu Komba ni moja ya watu ambao of course wa muda mrefu kwenye chama na wamekuwa wakiimbia ishu zote ambazo zinahusu mambo ya kivyama nchini Tanzania. Ubora wake kila mmoja anaufahamu. Lakini wimbo huu na huu mwenendo ambao Diamond anaufanya, mimi nikamfananisha na Captain Komba kwenye game hii ya music, hasa kwenye eneo hili la kuperform kwenye vyama pamoja na serikali. Na yoyote kwa nini? Ni kwa sababu ya wimbo huo Namleta. Sasa Harmonize ameutumia wimbo ule akiwa Ruangwa kama ambavyo nimeizungumza awali. Ipi athari yake? Na hii inazungumza nini? Kwa lugha nyepesi tu, ni kama vile Harmonize hawezi kufanya mziki bila Diamond. Hilo la kwanza. Ukijaribu kuangalia, ni kama vile Harmonize hawezi kusustain kufanya muziki akiwa yeye mwenyewe bila story, bila backup ya Diamond Platnumz. Nimesema hilo la kwanza. La pili, ukitafsiri kile ambacho kimetokea pale Ruangwa, unagundua kuwa Harmonize, na hii nitakuja kuielezea mbele, kama wimbo ule una hati miliki ya WCB ya Diamond Platnumz, hiyo ni mbaya kwa sababu ana uwezo, WCB wana uwezo wa kwenda kumfungulia mashtaka Harmonize kwa kutumia mali ama sanaa ya msanii mwingine bila ruhusa, na kama hakupewa ruhusa, bila ruhusa kwenye biashara, kwa sababu sote tunafahamu msanii kuperform kama hivi, msanii unaona ana perform kwenye majukwaa ya chama namna hii, hakuna mtu ambaye ana perform bure kwamba bwana tunafanya kazi ya kanisa, ni pesa zile zinalipwa. Kwa hiyo kibiashara nikasema sio nzuri, kwa sababu Harmonize anatumia wimbo wa msanii mwingine huenda bila ruhusa yake, na unapotumia wimbo huo kwenye jukwaa kuburudisha watu, manake hiyo ni biashara. Harmonize analipwa kupitia kile ambacho anafanya. Sasa kama analipwa na anatumia wimbo huo, je, Diamond amelipwa pesa na Harmonize ya kutumia wimbo wake kwenye jukwaa la CCM pale Ruangwa? Kama hajalipwa, hiyo ni mbaya. Ndio kitu ambacho nilikuwa nazungumza. Kama hajalipwa, hiyo ni mbaya. Kwa lugha nyepesi, hiki ambacho kimefanyika ni kwamba kuna namna Harmonize anazitaka show za Diamond Platnumz ambazo Diamond alikuwa anazifanya. Ukitumia wimbo wa mtu kwenye stage ambayo wewe umepata pesa, manake unapaswa kulipa pesa. Umeingiza pesa kupitia sanaa ya mtu mwingine.
Kuna watu wakawa wanasema bwana ni love tu, upendo na nini. Honestly speaking, mimi sikatai. Inawezekana kweli Harmonize ana upendo sana na Diamond na Diamond ana upendo na Harmonize, lakini inapokuja swala la biashara, hayo ni mambo mengine. Wanasema unanijua lakini biashara yangu haikujui. Hii ndio tafsiri rahisi. Kwa hivyo kama yeye hajui, anapaswa kufahamu hivyo. Na mimi ningekuwa kwenye management ya Harmonize, honestly speaking, nisingekubali kuperform wimbo wa Diamond pale kwenye jukwaa. Sasa kwenye wakati tunajadiliana haya mambo, viko vitu viwili. Inawezekana wimbo ule, kama wimbo ule sio wa Diamond, mmiliki sio Diamond, bali inamiliki chama au TOT kama ambavyo MC alikuwa anasikika pale kwenye jukwaa. Harmonize weka wimbo anamleta rais, Harmonize akauimba. Kama mmiliki wa ule wimbo sio Diamond Platnumz, ni wa chama, basi Harmonize ana haki ya kufanya kile ambacho amekifanya. Lakini kama wimbo ule una haki miliki ya WCB, Harmonize ana uwezo wa kulipishwa pesa na akatoa, kwa sababu ametumia biashara, ametumia wimbo kibiashara while hakuna makubaliano yoyote. So kwa upande mwingine pia ukijaribu kuangalia vizuri, haijengi taswira nzuri kwa Harmonize pamoja na timu yake, kwa sababu sote tunafahamu licha ya kwamba wengine wanasema hakuna ushindani wa Diamond pamoja na Harmonize anymore, lakini still tunaona yupo Diamond, yupo Harmonize kwenye mziki wa Tanzania. Kwa sasa kutumia wimbo ule ni kama vile Harmonize amekubali kuungana na mpinzani wake kwamba bwana, mimi nimeshindwa vita, nimeshindwa vita naungana na wewe. Ni kama vile anaomba msamaha sasa, kwa sababu angekuwa mwingine asingekubali kuperform ngoma ya mpinzani wake. Una perform vipi wimbo wa mpinzani wako kwenye jukwaa? Kwa hiyo kwenye aspect hizo inabaki kuwa hivyo. Kama WCB wakitaka kuokota pesa, in case kama ule wimbo una copyright za WCB, wakitaka kupata pesa kutoka Konde Gang kwa bwana Harmonize, inawezekana pesa zikapatikana kwa mtindo huo. Lakini kama wimbo ule unamilikiwa na chama na Diamond yeye ameweka tu maneno, basi Diamond hana uwezo wa kumfanya chochote na inabaki kuwa athari tu za kiushindani wa kibiashara, kwamba Harmonize yeye ni mpinzani wake Diamond na Diamond ni mpinzani wake Harmonize. Sasa inakuwaje anatumia wimbo huo wa mpinzani wake kuburudisha wanachama ambao wapo pale kwenye jukwaa? Lakini vile vile hiki ambacho alichokifanya Harmonize, nilisema pia Harmonize ni mjanja sana. Harmonize ukiangalia progress yake ya mziki hapa kati sio ile ambayo tumekuwa tukiizoea wakati wote, miaka mitatu miwili minne huko nyuma. Toka ametoa Single Again, consistency yake ya mziki sio kubwa kiasi hicho. Sasa kumtumia Diamond kama ambavyo amemtumia hapa, faida yake ni kwamba anarudi kwenye midomo ya watu. Harmonize hapa kati alikuwa yupo kimya, alikuwa sio mtu ambaye tunamweka kwenye spotlight as tumemzoea. So kupitia hiki anarudi kwenye spotlight, na kwa sababu ana wimbo mpya ambao ameutoa sasa hivi Kidedea, honestly speaking, ufuatiliwaji unaendelea kuwa mkubwa na anarudisha tena ile fan base yake ambayo ilikuwa imelala kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo ukitazama hiyo kwenye publicity kwa Harmonize ni nzuri, anaiweza, ameweza, lakini ukirudi kwenye makaratasi na masuala ya kisheria, Harmonize ana uwezo wa kulipishwa pesa kwa matumizi ya wimbo ambao yeye hana uhalali nao, in case kama wimbo ule ni wa Diamond Platnumz. Asante sana, nitatoa ufafanuzi mwingine wa ziada na nitazungumza na wanasheria baadaye. Kwa hiyo endelea kuwa karibu hapa hapa na Upupupodcast, nitakuletea taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe YouTube channel hii kwa sababu kuna vitu vingi nimekuandalia.